And let's still remain on persons living with disability who are still piling pressure on the government to reinstate their nominative positions in parliament, which have been gutted in the BBI report. The group, which is set to submit their memorandum to the Building Bridges Initiative Steering Committee, say they will oppose the draft if their grievances are not addressed.
Tumeona watu wengine wakisema kwamba ati hii document haiwezi kutolewa koma. Tuwaambie hivi, Kenya sio yao. Ama namna gani? Hii Kenya ni yetu sisi sote. Na yule ambaye anafikiria kwamba anaweza, tunasikia mtu akisema ati BBI tutaikunywa kama Panadol. Surely. Sasa hawa badala ya kutupatia nafasi wanaondoa hata ile kidogo ambayo iko hapa. Mimi leo na Njoroge tumeshawahi kuwa katika ile bunge. Na kama sio katiba, wengi wenu wangeona Muthongo wa Ruiru kule bunge. Ama mtu anatembea na sampuli ya Njoroge. Na hawa pia ni Wakenya.
It is either turudishiwe viti zetu ama hii katiba ikienda vile inaenda, hii BBI, katiba hii ya BBI kuiangusha ni kama saa 4 asubuhi tutakuwa tumeiangusha kama hatutapatiwa kile kinatuhusu. Watu wasilete huo mzaha, kwa sababu wakitaka kutu test tutawaonyesha ya kwamba inawezekana.
You do not, in principle, remove a right. You can only enhance or leave as is. And especially in a constitution like our 2010 constitution, which was a thoroughly negotiated and widely negotiated document.
Persons with disabilities hold at least 5% of elective and appointive positions in public bodies. This provision shall not be realized on a progressive basis as it has been before.
All right, we take a short break.